Haleluya. Uko tayari kupokea neno? Kanisa, mko tayari kupokea neno? Watoto mko tayari? Yesu zimo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani. Piga makofi anapokuja. Wale wanataka kupiga picha tukimaliza ibada.
Amen. Bwana asifiwe. Leo tunahubiri na wimbo, kazi itakuwa imeisha. Leo tunahubiri na wimbo, usikize huo wimbo vizuri, maana ndio mahubiri yetu ya siku ya leo.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea mimi. Jitunzeni mbele yake nyinyi, mwisikize sauti yake Baba, msimtie kisirani mama, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Kweli.
Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua nami kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari mmoja wa 7. Kwa dakika chache tutakuwa tunaenda nyumbani. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu ni maana unatenda, watoto wako wako tayari kusikiza kutoka kwako. Tufundishe Roho Mtakatifu, maana wewe ni Mungu. Asante, asante, asante. Katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena kuhusu roho wa nguvu na upendo. Mwalimu wa kwanza alipokuwa anafundisha amenena mambo kuhusu Daudi, kwamba Daudi hakuwa na kitu kinaitwa uoga. Daudi anapokabiliana na simba pamoja na dubu, Daudi alipambana na simba na dubu, maana hakuwa anaogopa. Daudi kama Paulo pia anamtia Mwanawe nguvu ambaye ni Suleimani, anamwambia kwamba utaenda kutenda hivi na ufanye hivi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Vivyo hivyo Paulo, mwandishi wa kitabu cha Timotheo wa pili, akimwandikia kijana wake katika imani, mtoto wake katika imani Timotheo, anampa wosia kama ule ambao Daudi alimpa Suleimani mwana wake. Timotheo, kijana ambaye kwamba nyanya yake Lois pamoja na mama yake Eunice walimfundisha mambo ya imani, wakamtia nguvu, wakamfundisha mambo kuhusu Mungu. Paulo anamtia moyo, anampa wosia, anamwambia namshukuru Mungu nimwabudie kwa dhamira safi tangu zamani za wazee ninapokukumbuka Timotheo. Paulo anamkumbusha jinsi nyanya yake Lois pamoja na mama yake Eunike walivyomfundisha mambo ya imani. Paulo anamwambia Timotheo kwamba katika hiyo imani ambayo nyanya yako alikufundisha pamoja na mama yako, uichochee hiyo karama ambayo Mungu alikutia ndani mwako. Ndiposa anafika mahali tumesoma, anamwambia Timotheo, Mungu hakukupa wewe roho ya uoga. Watu wa Mungu, uoga ni dhambi. Shetani adui yetu huwa ana operate kupitia uoga, lakini Mungu ana operate kupitia imani. Kwa hivyo Paulo anamtia nguvu, anam-encourage Timotheo kumwambia kwamba Mungu hakutupa sisi roho ya uoga. Mchana wa leo nawatia moyo watumishi wa Bwana, nawatia moyo watu wa Mungu, nawatia moyo nikiwaambia kwamba Mungu hajatupa roho wa uoga. Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituachia akasema, ninamuomba Baba akaweze kuwapa nguvu, sio roho wa uoga. Bwana asifiwe sana. Leo nafundisha kwa upole sana, maana Paulo anamwambia Timotheo, roho ambayo tumepewa ni roho wa nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Mchana wa leo watu wa Mungu nawatia moyo kwamba yule roho tuko naye, yule roho ambaye Mungu ametupa ni roho wa nguvu, ni roho wa upendo. Bwana asifiwe sana. Kama vile Daudi alivyokuwa na nguvu, maana alikuwa ametiwa roho wa nguvu. Anapomkabili Goliathi anakuwa ana ujasiri, anakuwa na ujasiri mwingi sana, maana Mungu anakuwa kwamba anamtumikia kwa njia ya kipekee. Na hata mchana wa leo, yule roho ambaye Daudi alikuwa naye, yule roho ambaye Timotheo alikuwa kwamba ametiwa nguvu, yule roho bado akawapa siku ya leo, na huyu roho bado anatutumikia watu wa Mungu. Kwa hivyo tujipe moyo watu wa Mungu tunapoenenda katika hali ya kutaka kumjua Mungu kwa zaidi, maana tunaye Roho Mtakatifu anayetuongoza. Tunaye roho wa nguvu, roho wa upendo. Yesu anafundisha, anawaambia watu wa Mungu ya kwamba Kupenda jirani. Huyu roho wa upendo akiwa ndani mwetu, watu wa Mungu, tutapendana. Huyu ndio roho anayetenda kazi ndani ya mioyo zetu. Huyu roho anapatikana kupitia kumtazamia Yesu Kristo, sio kitu kingine, ni Yesu Kristo tu. Unapomtazamia, Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. Hawa wana ndio watu ambao wako na huyu roho wa nguvu na roho wa upendo. Watu wa Mungu, tukimtazamia Kristo tutakuwa na roho wa upendo, tutakuwa na roho wa nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Watu wa Mungu, tumtazamie Kristo naye ataweza kutuinua. Tusimame kwa miguu zetu miwili.
Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Sasa Mwokozi wangu siku zote nimeokoka, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Sasa Mwokozi wangu siku zote, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku, oh, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, watumishi wako wako mbele zako, wanataka kukutumikia siku zote. Jehova, wewe ambaye ni mchungaji mwema ndani ya maisha yao, wewe ambaye unayewalaza kando ya maji ya utulivu unawaongoza, unawalaza lako na fimbo yako inawafariji, wanapata nguvu mpya, nguvu ya upendo. Jehova, asante kwa neno lako Yesu, asante kwa neno lako Roho Mtakatifu, asante Mungu kutuongoza. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya watumishi wako. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Asante ni maana unatenda, katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante. Karibu mzee.
Pigeni makofi.